Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, siku ya leo tunawaleteni mambo matano au aina tano za istighfari. Ni kitu muhimu sana kukikamata, kukishika na kwenda kukifanya kazi, kwa sababu siri za istighfari kuna siri nyingi sana. Siri ya kwanza, istighfari inafungua milango ya riziki. Istighfari mtu ni sababu ya kuingiza peponi. Istighfari ni sababu ya kusamehewa madhambi. Istighfari ni sababu ya mtu kufungukiwa katika mambo yake. Na haya si maneno yangu mimi, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabiullahi Yunus alayhi salam. Hapana, kupitia kwa Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Pale Nuhu alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Na akaanza kuwapa zile faida za wao kuleta istighfar, akamwambia yursilis samaa alaikum midrara, mkileta istighfari basi Mwenyezi Mungu kwanza atawaleteeni mvua yenye baraka, mvua inaonyesha kwa mfululizo ambao haina ndani yake na kama yote. Lakini si mvua tu, wayumdidukum bi amwali wa banin, na Mungu atakuzidishieni mali, watoto na kadhalika na kadhalika. Hizi ni faida zinazopatikana katika istighfar. Sasa leo nakuleteni aina tano za istighfar. Katika hizi aina tano utakayoitumia wewe yote ile sawa. Ukisema utumie zote hizi sawa, utumie moja sawa, utumie mbili sawa. Zikamate hizi ndugu yangu, zishike na nenda kazifanyie kazi. Utakwenda kuona yale magumu uliokuwa nayo, yale mazito uliyokuwa nayo yanakwenda kuondoka kwa kuleta istighfari. Na ziko aina nyingi, mimi nimekuchagulia hizi aina tano ambazo zikamate, zishike, kazifanyie kazi biidhnillahi taala, ili uweze kuona muujiza na maajabu yake. Istighfar. Nabiullahi Yunus alayhi salam alimezwa na samaki. Mkasa wake ni mkubwa, sina haja kuelezea, lakini alimezwa katika tumbo la samaki. Nini kimemtoa katika tumbo la samaki? Jambo la kwanza kabisa, Nabiullahi Yunus alileta istighfari, aliomba msamaha kwa Mungu. Ndio maana ile aya inasema la ilaha illa anta, sema kwamba asema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alimuomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamtoa katika dhiki ya kumezwa na samaki, Mwenyezi Mungu akamtoa katika kiza cha bahari, Mwenyezi Mungu akamtoa katika kiza cha samaki na akamwondolea yale magumu yote aliyokuwa nayo kwa kuleta istighfari. Alifanya hii Nabiullahi Yunus alayhi salam. Kwa hiyo hata mimi na wewe huenda tuna mazonge yetu, tuna mambo yetu mazito magumu, maisha yamekuwa tight sana, hali zimekuwa mbaya, na sio siri kwamba kila mmoja anafahamu maisha jinsi gani yalivyokuwa magumu. Sasa ili kulainisha hali kama hiyo na kufanya kwa wepesi, basi dumu sana na kuleta istighfari. Leta sana hizi istighfari. Kwa hiyo leo nawaleteni hizi, zikamateni, zishikeni, alafu mwende mkazifanyie kazi ili muone faida yake ya istighfar. Na leo nimepanga nizilete istighfar takriban tano. Twende na ya kwanza. Twende na ya kwanza. Ya kwanza kabisa ni ile fupi ambayo watu wengi tumezoea na watu wengi tunaijua, ni kusema astaghfirullah. Astaghfirullah. Hii ndio ya kwanza. Hii Mtume katufundisha Waislamu kila tunapomaliza kuswali, mwishoni mwa swala mle, basi Muislamu atakiwa aseme astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, na kuendelea. Bi maana aseme astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu.
Na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwisho wa swala Muislamu aseme maneno hayo. Istighfari zina faida, na hili jambo hakuliacha Mtume Muhammad mpaka anafariki dunia, hakuacha shekhe. Kwa hii ni ya kwanza katika hizi tano ambazo leo nakwenda kukupa. Ya kwanza ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, ambayo hii ni nyepesi, hata mtoto wa miaka 2 anaweza akaitamka, wala haina shida kuitamka hiyo. Hii ni ya kwanza, ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili sasa, katika baada hiyo ya kwanza ni hii hapa, inasema astaghfirullah alladhi au astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ni ya pili. Hii ni ya pili. Hii watakiwa Muislamu unaisema kwa siku mara 100, kwa siku angalau mara 100 huwa unaisema istighfari hii. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Jitahidi sana, kithirisha sana kuyasema maneno haya mara kwa mara. Mwenyezi Mungu anafungua milango ya riziki. Mwenyezi Mungu anafungua milango ya mali. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Na ndio maana kuna siri kubwa sana Muislamu, pindi unapoomba dua, basi dua zako ili zijibiwe kwa haraka. Jambo la kwanza katika dua, anza kuleta istighfari. Yaani katika dua ukitaka ijibiwe haraka, jambo la kwanza anza kuleta istighfari. Bi maana kuanza kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kabla hujaomba dua yako. Hii ndio ina siri kubwa sana hii. Kuna siri kubwa sana katika hilo. Kwa hiyo hizi aina tano ambazo leo nakupa hizi, hebu kazifanyie kazi. Mimi na wewe tuzitumie. Mimi na wewe tuzitumie, alafu tukaone muujiza na maajabu yake. Kwa hiyo ya kwanza nimesema ni ile fupi ya kusema astaghfirullah kwa idadi utakayoweza, lakini Mtume alikuwa atufundisha kwamba kila baada ya kumaliza kuswali basi unaileta ile mara tatu, kwa maana astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, na kuendelea. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili nimesema ndo hii hapa, unasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ni aina ya pili ya istighfar. Twende aina ya tatu ya istighfar, ni hii hapa. Nasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abuhu bidhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni aina ya tatu ya istighfari. Nairudia tena hii aina ya tatu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma stata'ta a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bini'matika alayya wa abuhu bidhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Na hii ndugu yangu Muislamu, hii ndo sayyidul istighfar. Hii ndo istighfari kubwa kulikoni zote. Hii hapa, ikamate, ishike na nenda nayo vile vile kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Muislamu, kama utadumu na kuzileta hizi mara kwa mara, ukawa unasoma hizi mara kwa mara, wallahi baada ya muda mfupi utakwenda kuona maisha yako yanaanza kubadilika. Hali zako za kimaisha zinaanza kubadilika kutoka hali mpaka hali, kutoka hali mpaka hali. Cha msingi tu wewe usizipuuze, zikamate afu zifanyie kazi. Na hizi ninazokuambia hapa zimethibiti katika hadithi za Mtume Muhammad, sio mambo ya kutengeneza ya kutunga, zimethibiti katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu, cha msingi zikamate. Unaweza ukafanya zote hizi ama ukachagua mbili au tatu ukawa unazitumia mara kwa mara. Lakini mimi ushauri wangu, zitumie hizi zote tano, zitumie hizi zote tano hizi, alafu uone shekhe, wallahi raha sana katika Uislamu. Mtume katuwekea wazi hivi vitu.
Kwa hiyo ukiona ukianza kutumia, mimi nakuahidi kitu kimoja, yani ukianza kutumia kuanzia leo, nenda ndani ya siku 21, tumia tumia tumia, utaona mabadiliko yanaanza kutokea katika maisha yako. Wale ambao walikuwa wanakukasirikia watakufurahia. Yale uliokuwa unayafuatilia katika mambo yako ambayo yalikuwa mazito sana, utaona yanaanza kuwa mepesi. Kama ilikuwa labda wewe ni fundi mjenzi, tenda zimepungua kabisa, uitwi, utaona unaanza kuitwa. Yani utakuta kwamba jamii inakuwa karibu na wewe, alafu utaona mambo yako riziki na Mwenyezi Mungu anakuletea. Kwa nini? Kwa kuleta istighfari. Zishike. Mtume katuambia katika hadithi mbalimbali tujilazimishe, tujibidishe sana kuleta istighfari, kwa sababu inaondoa huzuni, inaondoa unyonge, inakuondolea madeni. Kuna watu wana madeni wanakopa kopa ovyo. Umeona bwana, kuna watu wana madeni shekhe, mpaka anatamani akimbie dunia hii. Mikopo mikubwa mikubwa imeingia mpaka wanashindwa kuilipa. Ukileta istighfari hizi kwa kweli tena ndani ya moyo, basi Mwenyezi Mungu anakulipia madeni yako. Sina maana Mwenyezi Mungu atashuka atakuja kulipia madeni, la, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya wewe kulipa hayo madeni uliyokuwa nayo ambayo mpaka anakunyima raha kwa kuleta istighfari. Kwa hiyo hii ni ya tatu tumeitaja hapo, ambayo ni sayyidul istighfari. Twende ya nne sasa. Hii ya nne, mara nyingi kama watu mmekaa kwenye kikao hivi, hicho kikao mmekaa mmepeana nasaha za dini au kikao kingine chochote kile, basi mnaponyanyuka ni sunna kuleta istighfari hii ambayo mnakwenda kutajia, ambayo inasoma hivi: subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Mmekaa aidha kikao mnapeana nasaha za dini au mmekaa kikao cha kawaida chochote kiasi, kabla mjanyanyuka, basi mwatakiwa mlete istighfari hii. Mnasema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Hii nayo ni aina ya istighfari, na hii ni istighfari ya nne katika zile istighfari tano ambazo leo nimekusudia nikupe ama nikuletee katika darasa la siku hii ya leo biidhnillahi taala. Hiyo ni ya nne, wala sio ngumu, ni nyepesi sana. Cha msingi wewe usizipuuze, cha msingi usizipuuze, ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, ili uone Mwenyezi Mungu anavyofanya wepesi, anavyofanya urahisi katika swala zima la maisha kwa mtu kuleta istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni istighfari ya ngapi? Hiyo ni istighfari ya nne. Twende sasa istighfari ya tano tumalize, na baada ya hapo ni wewe kuanzia leo basi uweze kuzichukua na uende ukazifanyie kazi biidhnillah ya tano. Istighfari ya tano na ya mwisho ni hii, unasema rabbi ghfirli wa atubu ilaihi innaka anta tawwabur rahim la ilaha illa Allah. Narudia tena istighfari ya tano unasema rabbi ghfirli wa atubu ilaihi innaka anta tawwabur rahim la ilaha illa Allah. Narudia tena hiyo ya mwisho inasema rabbi ghfirli wa atubu ilaihi innaka anta tawwabur rahim la ilaha illa Allah. Hizi ndugu yangu katika imani ni aina tano za istighfari, mwenye kushikamana nazo, mwenye kuzishika hizi akazifanyia kazi, Mungu atamtengenezea maisha yake, Mungu atamtengenezea mambo yake, Mungu atamfanyia wepesi kwa kila lile jambo ambalo kwamba yeye kwake limekuwa gumu, basi Mwenyezi Mungu atalirahisisha na atalifanya kuwa lepesi sana jambo hilo kwake yeye. Cha msingi tu tujibidishe, tujilazimishe sana kuleta istighfari, aidha kila baada ya muda wa swala, aidha kabla ya kulala, aidha iwe kama vile uradi wako mara kwa mara unazileta hizi istighfari, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze maisha yangu na atengeneze maisha yako. Kwa leo insha Allah tutakuja kuishia hapa katika darasa letu. Tukutane katika darasa zijazo na vipindi vijavyo vya adhkari na dua na nasaha mbalimbali katika chaneli yetu hii. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe chaneli yetu wasubscribe, ili mradi darasa kama hizi, faida kama hizi waweze kuzipata kwa wakati. Wale ambao vile vile hawajashare video zetu, basi washare kwa watu wengine, ili kuweza kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine, ili watu wengine waweze kufaidika kwa namna moja ama nyingine na darasa na maneno mazuri kama haya biidhnillahi taala. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Niwaombe dua tu wale ambao wanaisubscribe channel yetu. Mwenyezi Mungu awaongoze, awazidishie baraka, aondolee maradhi, awafanyie wepesi kwa kila jambo ambalo kwamba wao wanalifuatilia biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.